Wakuu wa wilaya mkoani Mbeya wameshauriwa kushirikiana na Chemba Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA katika wilaya zao kwa kutoa semina ya elimu kwa wafanyabiashara ili waelewe vizuri chemba na faida zake ili kusaidia kuinua uchumi wa taifa. Ushauri huo umetolewa na Rais wa Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA Edmund Mkwawa wakati akizungumza kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa nyanda za juu kusini ambayo yanafanyika jijini Mbeya, ambapo ameeleza pia ni vyema wafanyabiashara kuyatumia mabaraza ya biashara yaliyopo kila wilaya nchini katika kutatua matatizo yanayowakabili wafanyabiashara.
Nimeongea na ma-DC wote kwamba jamani, ma-DC mkishiriki katika wilaya zenu, mkashirikiana na viongozi wa chemba, mkaimarisha chemba, mnaimarisha uchumi katika wilaya zenu. Ningewaomba sana ma-DC mkirudi Kyela, Rungwe, Chunya, tafadhalini sana. Tamuomba Eric a organize seminar kwa ma-DC, wakurugenzi na wafanyabiashara kila wilaya ili wauelewe vizuri chemba na faida zake. Kuna mabaraza ya biashara yako kila wilaya. Mabaraza yale kwa kweli ni kutatua matatizo katika kila wilaya, yanatakiwa yafanyike kila mwaka na wafanyabiashara wote. Matatizo yote, changamoto zote zizungumzwe katika wilaya. Zile zinazoweza mkazimaliza wakuu wa wilaya, malizeni hapo. Zile zinazoshindikana zinakwenda mkoani.
Awali akizungumza kwenye maonyesho hayo, mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA mkoa wa Mbeya Erick Schinga amesema maonyesho hayo ni mwanzo tu na wanategemea kufanya maonyesho mengine makubwa zaidi.
Baada ya maonyesho haya utakuwa ni mwanzo wa maonyesho mengine ambayo hatutapenda kufanya kama zimamoto. Niwahakikishie halaiki iliyoko mbele yetu, TCCIA Mbeya itaendelea kuratibu na kufanya maonyesho ambayo yatakuwa ya kiwango cha juu zaidi ya haya mliyoyaona. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2023, baada ya kuhudhuria kongamano la biashara na uwekezaji Malawi, mwenyeji wetu alikuwepo hapa. Ninashukuru na timu kubwa ilikuwepo hapa. Tulipata mapokezi mazuri sana. Ilikuwa ni ya siku 3 ambayo yalikuwa ni kitu ambacho hakitafutika kichwani kwetu. Lakini kuna kundi kubwa la wafanyabiashara ambao hawakupata nafasi ya kuonyesha na kuuza bidhaa zao. Tunaandika kuomba tena tuwe na Trade Mission Malawi. Tutarudi tena na timu kubwa ya kina mama. Walikuja watu zaidi ya 100 na kitu. Tutarudi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera kufungua maonyesho hayo, amesema maonyesho hayo ni fursa kwa wafanyabiashara kupata wateja wapya wa ndani na nje ya nchi.
Madhumuni ya maonyesho haya ni kutangaza fursa za kibiashara na rasilimali zilizopo nyanda za juu kusini. Umuhimu wa nyanda ya juu kusini katika soko huru la Afrika Mashariki, SADC na hatimaye soko kubwa la Afrika. Pia kutangaza bidhaa za washiriki wote kutoka ndani na nje ya Tanzania. Uwepo wa washiriki kutoka sekta mbalimbali ndani na nje ya nchi kutasaidia kuongeza ubunifu, kuhamasisha na kukua kwa taaluma mbalimbali baina ya washiriki mbalimbali kupitia maonesho haya. Ni matarajio yetu kuwa kupitia maonesho haya mtaweza kukuza biashara na uwekezaji. Maonesho haya yafungue mlango wa kuzijua fursa za kibiashara na uwekezaji hapa nchini na hasa katika mkoa wetu wa Mbeya.
Kando Big Star TV imezungumza na meneja wa shirika la Posta Tanzania mkoa wa Mbeya Liku Madaki na mtumishi kutoka kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Tibenda Njoki ambao ni miongoni mwa washiriki katika maonyesho hayo na wameeleza manufaa ambayo wanayopata kwa kushiriki kwenye maonyesho hayo.
Kwa kushiriki kwenye maonesho haya kimataifa, kwanza tunajitangaza. Watu wengi zaidi wanajua shirika la Posta kwa sasa hivi linafanya vitu gani, kwa sababu kwa wale wateja wa zamani walikuwa wanajua posta ni barua tu. Kwa kupitia maonesho haya tunajitangaza kuonyesha watu kwamba shirika la Posta tupo, tena tupo kimataifa zaidi na tupo vizuri zaidi. Lakini pia Tunawaelezea watu wengi, maonyesho kama haya wanakuja watu wengi zaidi kuona, lakini wanajua pia huduma zetu. Kwa hiyo kwa kupita kwenye banda letu watajua huduma zetu ni zipi, lakini pia tutawapa mawasiliano na wataendelea kutumia huduma zetu na kufurahia huduma zetu.
Katika maonesho haya tunapata faida nyingi. Mojawapo ni kuwaletea taarifa kama hizi. Ni wakati mzuri wa watu wengi mmekaa pamoja hapa, wazalishaji wenye kuendesha vitu mbalimbali vyenye kuleta faida kwa Tanzania, kupata taarifa hizi. Ni taarifa za serikali na huduma za serikali zilizo tayari kwa nyie kuweza kuzitumia. Hilo ndo faida kubwa tunayoipata kutokana na maonyesho haya. Lakini zaidi ya hapo ni nyie pia kutuona na kutujua. Hiyo ni faida kwetu kwamba kweli tupo na kazi yetu ndo hiyo, na kujua kwamba ofisi zetu ziko hapa ili muweze kuzitumia kufanya kazi hiyo.
Maonyesho ya wafanyabiashara ya kimataifa ya Mbeya City Expo yanayofanyika jijini Mbeya kwa siku 6 kuanzia Mei 10 hadi Mei 15 mwaka huu yanajumuisha mikoa 7 ya nyanda za juu kusini, nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na mataifa ambayo yana mashirikiano ya kibiashara na Tanzania. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba.